Ni Jumamosi tulivu, wakazi wa Kitengela na Athi River wamemiminika hapa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu. Ingawaje watapimwa dalili za maradhi mbalimbali, mojawapo wa yale watakayopimwa ni maradhi ya tezi. Jackline Shibalira anasema anaziba ufa ambao ulimkosesha usingizi kwa miaka.
Nilijua mwaka wa 2011, nilijua niko na ugonjwa wa thyroid. Yeah.
Na hiyo safari imekuwa vipi?
Safari haijakuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Ni ngumu sana hata mpaka saizi because ni safari lazima nitaitembea maisha yangu yote. Kwa maana kila siku lazima nimeze dawa, na nilipojua niko mgonjwa, madaktari hawakuniambia niko na ugonjwa wa tezi. Niliambiwa niko na ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa high blood pressure.
Ni kwa nini ujishughulishe na kiungo hiki cha tezi? Ni kwa sababu ndicho kinachoandaa homoni mbalimbali ambazo huongoza shughuli kwenye mwili wako. Kwa mfano, kasi ya mapigo ya moyo wako hutegemea homoni hizi. Iwapo kiungo cha tezi kitatoa homoni kwa wingi au kidogo kuliko inavyopaswa, utakuwa mgonjwa.
Hiyo tezi haikuwa imetokea nje kwa sababu thyroid ni kiungo iko hapa kwenye koo na ni iko mfano wa kipepeo. So kuna upande mmoja na kuna left na right. Wakati daktari alipogundua niko na huo, walipopima damu yangu wakaona kuwa imetoa sumu nyingi kwa mwili, na daktari akanihimiza ninaweza kunywa dawa ya chumvi ama kemikali ya chumvi inaitwa iodine salt, ama nitolewe. So nikachukua ile option ya pili ya kutolewa hiyo thyroid kwa sababu pande zote zote mbili zilikuwa zishapata sumu. Na actually nilitaka itolewe kwa maana ikikuwa na hiyo tumor ikiendelea kukaa hapo ndio inakuwa ina develop kwenye kuwa saratani ya tezi.
Alipofanya uchunguzi zaidi, ilibainika kwamba hali yake ilikuwa inadhoofika.
Nimekuwa nikimeza dawa kila siku na nameza dawa kwa sababu hiyo kiungo ishatolewa. So lazima kukuwe na supplement ya ku control hormones kwa mwili na kufanya hiyo kazi yenye tezi inafanya kwa mwili.
Kuna vitu una miss kufanya ambavyo ulikuwa unaweza kufanya kabla upate huu ugonjwa?
Kuna vitu nyingi sana kwa maana
Kazi ili kuhakikisha wengine hawapati masaibu aliyoyapitia. Shibalira anafungua roho yake kupitia mradi wa Doors of Hope kama njia ya kuwashinikiza wengine kufanya uchunguzi wa mapema.
When I got this disease, I felt that a lot of people don't know.
You didn't know.
I didn't know personally. I was being diagnosed with heart disease. I was diagnosed with blood pressure, sugar, sometimes those chills, malaria. Like today morning, I had to do a malaria test. And it's just one of those symptoms that come, those chills and all those colds. So you go through a lot of gaps. So people need to be aware.
Patients that we see, they come at a pretty late stage when it's already advanced and gone to other tissues in the body. So I would encourage people to have, at least it's important to have an annual routine checkup. And that is why we're here, because we're encouraging people that it is important to get checked up.
Njia nyingine ya kuhakikisha afya nzuri ya tezi yako ni kwa kufanya mazoezi na kula lishe bora. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.